Ndugu zetu walikuwa kweli walikuwa wanatumia pombe kwa kipita kiasi. Baada ya hapo, familia kama familia ikawa imeingia katika swala la kuwasaidia ili kuwatoa kwenye janga la utumiaji wa pombe kupita kiasi. Kweli akawa amepatikana mtaalamu, akawa amekuja kwa ajili ya kuwahudumia, lengo kuwaokoa katika hilo janga. Kweli alipofika siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi, I'm sorry, walianza kupatia huduma. Baada ya kupatia huduma, ghafla tukaona hali imebadilika kwa kiasi kikubwa. Baada ya pale tukaanza kufanya jitihada za kumwokoa ndugu zetu, lakini baada ya hapo mtaalamu, baada ya kuona hali imekuwa mbaya, alitafuta upenyo na kukimbia. Baada ya pale ndugu kama sisi tukaanza kuhangaika kuwapeleka hospitali, lakini Mungu hakutaka tufike hospitali, walifia nyumbani.
Siku ulikuwa siku ya Ijumaa usiku, walikesha wakiwa wanazunguka zunguka hapa, walikuwa wamelewa. Asubuhi tuliamka kama majirani kwenda kuambia jirani, jamani, sio vizuri kwa kelele hizi tulizozipata usiku wa leo. Basi wao wakawa wameshaondoka, tukazungumza na kaka yake. Baadaye aliwafuata kijana mmoja akaenda kuwaleta huko, walikuwa kwenye baa. Baada ya kulala, ilipofika saa 3 nilisikia Yowe ambaye ni dada yao akalia kwa sauti upande wa dirisha langu. Ndipo niliposhtuka sasa, nikaamka nikaenda. Kweli mke wangu alikuwa bado yuko nje. Kufika pale sikia wamekufa, wamekufa, kashangaa. Baadaye nilisogea hapo. Baada ya kufika pale nilikuta bajaji na hao walikuwemo ndani ya bajaji, wakasema kwamba bwana, wao wamezidiwa, tunawakimbiza kituo cha afya hapo Kazima. Sasa hiyo bajaji ikawa imeondoka. Kabla hatujaondoka hapo, tayari wale ndugu, ile bajaji ikawa imerudi kuambia wale ndugu tayari wamefariki.
Mimi nilivyoona, nilikuwa naona wanalewa wanacheza cheza hapa nje, wanacheza majani hapa, tunawaona wanacheza. Kwa baadaye kaona sasa tukio hilo, wakaleta mganga. Jioni jioni ka usiku tukaona anawanywesha uji, uji hauendi unarudi. Mpaka ka usiku kaingia akasema watu wamekufa hawapo.
Nielezea wanafamilia kwamba yeye mganga alipofika pale, kwanza aliwauliza mko tayari niwatengenezee dawa mwache pombe? Wakakubali. Mnatumia pombe gani? Tunatumia gongo, wanzuki na komoni. Naomba hizo pombe wanazotumia ziletwe. Zile pombe zikanunuliwa zikaletwa. Akahitaji chombo, akampa sufuria, akamwagia pombe ile gongo, komoni na wanzuki, akaichanganya pamoja, akachanganya na dawa yake ya kienyeji, akachanganya na asali mbichi, akaipasha kwenye moto, ndipo akawapa wakanywa.